Je voudrais lire une parole de Dieu
Milipenda kusoma sauti ya Mungu mbele komba iko mu Philippiens 2, Hii maverse ya kumwanzo.
tirée de Philippiens 2, les premiers versets. Or si, dans Philippiens 2, verset 1, or s'il y a une réprimande
Japo kama kukukemewe kunatokea ndani ya Kristo, kama kukukankamishana kwenye kuyala na mapendo, kukushiriki wa kiroho na kukubuluma na neema mingi, mukamilishe furaha yangu
un encouragement plein d'amour, s'il y a rendez ma joie parfaite en étant de la même pensée, en ayant le même amour, tendant d'un commun accord
mukiwa na mawazo moya, mukiwa na mapendo moya, na mukiwa mukimoya, kusema nafsi moya juu ya kifukuzio moya.
Volonté d'avoir toujours raison,
Mshifanye kintu kwa kutaka tu bakupe paka werezo wala kwa utukufu ya bule, lakini unyenyekevu imifanye mone bengine ya kwamba banimipita.
Chacun ne considère pas son propre intérêt,
Kushikwe muntu wa kwanza kutangulisha paka maintérêts yake, lakini kila muntu atangulishe ya bengine.
considère aussi Qu'il y ait donc en vous cette
Kumbi ndani yenu mukuye mawazo ya Kristo mpaka vile ilikuwa ndani yake Yesu.
bien que ayant
Juu ye sawa Mungu
il ne considérait pas le fait d'être égal à Dieu
ashikwanze kuona ya kwamba ajitukuze sawa Mungu
retenir par la force.
kwa nguvu.
Non, il est sorti de lui
Hapana, alijivula na alibeba hali ya mtumishi na alikuwa sawa muntu mukila kitu, na balimupata sawa mutu.
dans l'être comme un homme condition Il s'est abaissé lui-même, obéissant,
Ajishusha yemoya na alikuwa mtiifu mpaka na kulufu, Na lufu pa musalaba.
mort. Dieu aussi élevé
Njo kwa maana Mungu alimunyanyula yulu ya byote na alimupa jina iku yulu ya majina yote, kusudi mujina la Yesu
donné le nom qui est Jésus, de tous ceux qui sont dans les cieux,
gochi yote ya bale beku mumbingu, pa dunia na chini ya dunia bainame, na lurimi yote ikiri ya kwamba Yesu Kristu njo Bwana, kwa utukufu ya Mungu Baba.
toute langue confesse Dieu. Jusqu'ici,
Tushimamie hapa na hii neno takatifu ya Mungu.
Levons-nous
Tushimame njuu ya kuomba.
pour prier. Nous te remercions pour ta chère et sainte parole.
Tunakupikia aksanti njuu ya neno lako la bei takatifu.
Que
Bwana, neno lako inasema wewe ulijishusha
as pris le chemin le plus bas.
na ulibeba njia ya chini kabisa.
Cette grâce,
Utupeko ile neema tukufuatilishe mpaka mwile njia vile ulifanya mpaka na palufu pa musalaba.
ce chemin sur la croix.
O Bwana, ulilitwika byote,
Tout pris sur toi. Tu as ensuite payé le prix.
kisha ulilipa bei ya kwenea.
En cette heure,
Bwana, tunakuabudu mwi wakati ya magharibi,
nous te remercions, Seigneur,
tunakupikia asante Bwana
tout accompli, d'avoir racheté.
vile ulitimiza yote, Vile ulitukombola. Tunakuabudu
Es notre Seigneur, Sauveur,
wewe uku Bwana wetu, uku Mwokozi wetu,
que tu puisses continuer à nous parler,
uendelee na kutusumburisha na fanya munamuna she bote tupatikane na ile
que nous soyons aussi trouvés devant toi en tout temps, ô Seigneur,
kulishusha kulikuwa ndani yako mkila wakati. Unipeyo ulete kwa ukaburia bote tukwe vile ulikuyaka pale ulikuwa pa dunia.
tu étais sur terre, c'est notre
Njo maombi yetu na kutaka kwetu mujina la bei ya Yesu.
Bénir
Bariki, endela na kutubariki, bariki banduku, bariki nduku Frank, utubarikishe bote bale tulikuwa ja kushikia sauti yako.
bénis-nous tous, nous entendre ta parole.
Tunakomba mujina la Yesu, amen.
Amen. Nous nous asseyons.
Amen. Tutaikala.
Que les louanges soient au Seigneur.
Masifa ya mingi kwa Bwana na mashukuru.
Nous ne pouvons qu'être reconnaissants pour ce qu'il
Tunaweza tu mpaka kumupikia aksanti njua yote larifanya,
Et ce qu'il fait est pour toujours
juu bile ya anafanyaka anibifanyaka paka mzuri.
Font une chose,
Bantu bo kama anafanya mambo kisha tena analuria paka pa ile mambo, juu pengine ufahamu inaongezeka, pengine anapata kufeza,
la refaire parce qu'ils ont gagné en meilleure possibilité, parce que d'autres projets sont soudain
pengine ni maprojet ingine inaongezeka.
tout à fait différent.
Sasa kwa Mungu binachana sana.
Son plan déjà prêt.
Mapu yake Aneshaka kuifanyaka,
Il est prêt
iko tayari Na nyene kwisha.
et terminé. Et si nous nous laissons insérer
Sasa kama tunijachiria anetuingisha mwile plan yake, maplan yake,
vraiment inséré dans le plan de Dieu,
bya kweli tu tunakuya mwile plan ya Mungu, mapu ya Mungu,
que nous ne soyons plus des observateurs,
tushikwe tu bakupelekana tukuna shangaa, lakini shenjo benye ile mwili ikunatumika ya Bwana, biungo ndani yabo anawezi kuanza kujionesha vile anataka,
un corps vivant du Seigneur, par lesquels il peut se manifester qu'il peut utiliser et quand il le souhaite.
anaweza kutumia Wakati na fwashi yoyote ile anapenda.
Qui ne vivent plus pour
Ni kusema bantu bale abaishi njuu yabo bo benyewe, sasa banaanza kuishi njuu ya ule alibafuia.
C'est notre souhait à tous.
Njo kutaka kwetu she bote,
Comme il y a des promesses,
na sa vile kuku malako pai mambo muneno la Mungu,
ce n'est pas seulement notre souhait, c'est la volonté de Dieu.
aina tu kutaka kwetu, Lakini njo mapenzi ya Mungu.
Et si c'est la volonté de Dieu,
Na kama njo mapenzi ya Mungu, ye moya atakesha juu ile mapenzi yake ifanike muyako maisha Na muyangu vile vile.
il veillera lui-même dans ta vie et dans la mienne. Que nous soyons témoins de l'accomplissement total des
Tukwe bashuda ba kutimizwa ba mambo yote ile kumumandiko na kufanika Kwa malako yote ile Mungu alifanya.
et de toutes les promesses Dieu. Si l'on lit les Écritures,
Kama unasoma maandiko, ikuye Paulo, Petro, Yohano, Yakobo,
que ce soit Paul, tous ont écrit
bote baliandika
comme si le Seigneur allait revenir.
Utona sawa Bwana alipasha kuluria ni mwakati yabo.
Tous ont
Bote
vécu dans l'attente,
baliishi bekunongojea kuluria kwa Bwana,
comme si
sawa
son retour, effectivement, à leur époque.
kurudia kwake Kutafika ni mwakati yabo, na njo ali mzuri mbele za uso ya Mungu. Abakukotola yake hapana, mbali na ile
C'est pour eux que le Seigneur est venu.
ni Ni njuu yabo Bwana alikuyaka,
Ramené dans sa gloire, mais ils n'ont pas vécu,
alibalurisha mutukufu, lakini
servi et écrit uniquement pour eux-mêmes.
Abakwanzake kubiri na kuandika njuu ya bobo benyewe, juu ya ile kizazi mule baliishi.
Ils ont écrit
Balianza kuandika
pour toi et pour moi
njuu yako na njuu yangu.
dans la blanche prévoyance de Dieu,
Balikuwa déjà banatangulia Kutayarisha bintu kufuatana na kutaka kwa Mungu, kwa agizo ya Mungu.
par ordre du Seigneur.
Baliandika bintu bikubwa vya mafaa sana kwako we na mie, bile we na mie tukunaona vile bikunafanika, baliweza kutangulia kubiandika juu roho ya unabii, roho ya Mungu ilikuwa nabo.
Ce que Ils ne savaient pas, ils ne souciés de savoir quand le moment serait venu.
Abakuyuwake na abakuzunike Batafute kuyua ile mambo itafika kashukani.
Ils s'y attendaient seulement, ils en étaient tellement remplis.
Balianzaka tukongoleayo juu Balikuwa banesha kuipenda.
Je pense
Na minawazia njo paka vile na shee binapashi kuya kwetu, tunapashi kwa bene kushikwa na neno la Mungu
nous devons saisir de Dieu et être animés par l'Esprit de Dieu.
Na roho ya Mungu iko naitongoza.
Les choses
Bintu bile balikuwa banesha kuandika bipate kuya juu bile bintu balisha kuandika bipate kuwa maisha.
puissent devenir À dire
Munayua iku mwepesi sana kusema minesha kufa na Kristo.
L'a écrit
Paul aliandikaka kwa Waroma, kwa Galatia, na tunekalaka tukunaisema ikuye mwa mahubiri wala mumimbo Na maombi.
aux Romains, nous l'avons souvent mentionné dans la prédication ou prière. Et lorsqu'il s'agit vraiment de savoir en est ainsi,
Na wakati inakuwa sasa kufika hapo kama njo vile biko sasa, ulizo inakuya,
ne se pose, la question se pose encore.
Bantu banaanza kujiuliza kama ni bya kweli balikufa na Kristo, na kama wanasema milifufuka naye
Ressuscité avec une vie nouvelle,
juu ya maisha mapya, juu nitembee mu maisha mapya kuanzia hapa, ina mimi kunaishi ni Kristo kunaishi ndani yangu.
Parole très profonde,
Pale napo ni sauti ya upana upana sana, ile ashikuseme tu, Lakini alianza kuiishi, njo ilikuwa maisha yake, aliionja, Na ndugu Branham alisemaka mzuri sana,
il a vécu. Était en
sema yote ile ilikuwa ndani ya Mungu, yote ilikuwa Mungu na yote ilikuwa ndani ya Mungu, alipunguzia ndani ya Kristo na ilionekana ndani ya Kristo.
tout ce qui était Dieu et tout ce qui était Et tout ce qui est
Na yote ile ilikuwa ndani ya Kristo
a été versé dans déversé dans l'église par l'effusion du Saint-Esprit.
balipunguzia mkanisa kwa Roho Mtakatifu.
Il a dû le formuler ainsi. Dieu répandu dans le Christ,
Njo ilikuwa namna alianza kusema Mungu aliingia ndani ya Kristo, Kama tunaweza kusema vile, na Kristo na yeye aliingia mkanisa,
exprimé ainsi. Et c'est ce qui forme
na njo yenyewe inafanya hii umoja ya kimungu ile ambayo tunekalaka tuko nasema hapa na kusoma hapa yulu ya ile Bwana wetu aliombaka na kuweza kusihi.
dont nous parlons ici, A dit, ce ne soit pas ma volonté, mais que la tienne.
Alisemaka, Hapana mapenzi yangu, lakini yako yo ifanike.
Vous savez, nous n'aimons pas le dire, mais il avait
Munayua, hatupendake kuisema, alikuya ni mutu
Il a été trouvé en forme humaine.
Mu mambo yote alikuwa mutu.
Il a mangé, il a bu, il a dormi, il dormait, il était fatigué.
Alianza kulia, alianza kunwa, alianza kulala, Alianza kuchoka.
Mais c'était la nature divine
Ilikuya ni Mungu
qui a été,
anakuwa kuikala,
qui a été reçue par
anakuwa kuikala ndani ya muntu.
Et nous savons que c'est dans le but de
Na tunayua sema ilikuwa na kifukuzio akwe muntu juu shei tukwe na shei batoto ya Mungu.
la possibilité J'ai presque voulu utiliser un autre mot,
Nilipenda nitumie tu mseme wengine tamko wengine
diviniser.
Juu atufanye tukwe ba Mungu.
Que ceux à qui la parole a été adressée
Andiko inasema bale balipokea sauti ya Mungu balianza baita sema ba Mungu kiloko.
Tout puissant,
Mungu alikuya Mungu mkubwa wa uwezo yote, ni ye njo alikuwa neno na ni ye njo alianza kusema neno, na bale balipokea ile neno kusema balimupokea ni Mungu ndani yabo.
la parole, Dieu lui-même Et frère Branham a également la parole.
Na ndugu Branham Aliisema ile, anasema balikuya ni ba Mungu kiloko,
Il dit, non pas des dieux que
hapana ba miungu aba bekunabudu, lakini banakuwa mu hali ya kimungu, banakuwa bale bekunapatana na Mungu sawa batoto banaume na banamuke ba Mungu.
placés dans la condition divine, Cela,
Na ile
dès cette vie
paka munye mui maisha déjà paka pale bengariki ba dunia bajima pa dunia.
sur la terre et
Na hii sauti ilielekea batumishi ya Mungu mwagano la kale, bale balishikiaka sauti ya Mungu
désigné ainsi
balianzaka kubaita asema naboni ba Mungu. Ile saa ile mambo ilikuwa yatimiza, Ilikuwa yafanika.
réalité. Qu'en est-il de nous?
Sasa shee kwetu biko je umu mwagano jipya?
C'est aussi ce qu'a dit frère Branham.
Njo ile na ndugu Branham alisemaka, muniremu kama niko na taya taya njina yake mara mingi, aina kusema njo vile militayarisha, lakini yeye alisemaka kama mwili ya Bwana inavumbula position yake mbele ya Mungu,
Avoir planifié corps du Seigneur reconnaissait sa position devant Dieu, s'il assumait sa tâche,
kama inafanya kile Mungu alibonesha kufanya na banaitimiza, ni mambo kani inaweza kufika.
alors Il a apporté la comparaison.
Na aliweza kuilinganisha ile mambo, anasema kukubale beku na makonti munene ku bank mu makuta mingi, lakini abayue namuna kuandika chèque juu babebe ile makuta.
On grand compte
Sasa kukubale banayo kuandika chèque, lakini mu bank amuna kitu.
Je ne sais pas si vous avez entendu
Mishiiwe kama namwe munesha kuishikiaka pale alianza kuilinganisha, alianza kutafuta ni kulinganisha kuonesha sema kuku bantu bale leo banesha kuichika Mungu.
la comparaison avec Si le plein salut, le plein évangile,
Sasa banapenda ukofu yene kuenea na uwezo yene kuenea.
terme, il est exprimé par
Alianza kupenda mambo ifanike na baraka yayo yote. Munayua asema hii musemeo asema injili mutele yayo yote beko nesema fashi mingi me ile saa iku bule iku kipande kile kiku yene kuyala ni kene kuyala injili mutele ni kusema muku malako yote muku neno lote la Mungu kuanza mwanzo mpaka mwisho yote ile Mungu alitukaburia kupitia Kristu.
L'église du Seigneur
Ye alionesha ile kanisa ya Bwana sema ni kanisa ile ikuna mabaraka yote Iko na bizuri byote vya munyumba ya Mungu, lakini haina na imani njuu ya kuanza kukobola, kutawala, kuriti ile mabaraka yote.
Prévaloir Voudrait
Sasa aba bengine kuku bengine nabo beko natafuta ile mabaraka. Sasa bo abana hata na pa kuingilia, abana na pa kuanzia, juu ile signature yabo hakuna ula neyua.
Dieu n'est pas reconnu.
Mungu alisinyaka ile signature ni kumsalaba ya Golgota, alifanya ile agano sasa ya ingie mkaji iku natumika na malako yote ya Mungu ni ndio na amina, lakini ni kupitia shei.
L'alliance exécutoire
Njo ile Paul anasema bila shei hakuna kile kinaweza kufanyika.
Nous, je
Na kama niko nasema mie shie,
rassemblés ici,
niko nasema ni njuu ya mwili ya Bwana, shiseme njo aba bantu kiloko beko hapa. Niko natafuta kusema sawa Paul, ni njuu ya taifa ya Mungu mudunia yote mzima. Kila mtu wote pa dunia anaweza kusema malako yote ya Mungu ni ndio na amina, lakini amina iko napitia ndani yetu. Bila shei hakuna amina. Juu amina ni kusema bintu bibakie paka vile, bikwe paka vile, na enlèvement iwezi kufanyika pasho shei. Eske munashikia?
Dans 2 Corinthiens,
Njo hii sauti iko mu 2 Corinthiens
au premier chapitre, au verset 20, au verset 20, 2 Corinthiens 1, verset 20.
mu chapitre ya kwanza, 2 Corinthiens 1 verset 20.
Concerne toutes les promesses de Dieu, c'est
Kwa mambo inaangalia malako yote ya Mungu ni ndani yake mku ndio. Njo kwa maana amina ye eko naisema kwa utukufu.
Il y a encore un autre verset que je
Kuku verset mwani unatafuta fashi mwani unatafuta shikuitayarishe iandiko. Mimi natafuta kuyasema ni kupitia shei no banisha kuiandika ni paka hapa, ni paka mu verset 20.
Ce qui concerne
Kwa mambo inaangalia malako yote ya Mungu ni ndani yake muku ndio.
Pourquoi
Njo kwa maana amina yeye kunaisema kwa utukufu ya Mungu kupitia shei, kusema ndani yetu.
prononcé par lui à la gloire de Dieu par De même que Dieu s'est glorifié en Christ,
Mpaka vile Mungu alijitukuza ndani ya Kristo, na byote bile balitanguliaka kusema njuu yake bilitimizwa,
qui avait été prophétisé et a été confirmé
na ye alibihakikisha, bilionekana ndani yake.
manifesté en lui, Le oui
Njo mpaka vile ile ndiyo na amina juu ya malako yote ya Mungu iku yote ndani yake.
et l'amen, toutes les promesses de Dieu se trouvent
Sasa kutimizwa kwayo ikunatimizwa ndani yetu kupitia shei, kupitia mwili ya Bwana, na tunaweza kuifanya munyenyekevu yote, pashoboka, pasho kuchakula mo bya kuchakula, lakini tukune ribalula she bote tukunasema she njo mwili ya Kristu, tuku katikati ya bale Mungu alikombola. Hakuna ule anapita kukombolewa. Kama Mungu anesha kukombola, anesha kukombola.
Il n'y a qu'une seule rédemption.
Ukombozi inekalaka ni moya, na kama ile ukombozi na yo njo unaisha kuipata, ni kusema huku mtoto ya Mungu, na unaweza kuimba, minakombolewa, minaokoka, minaweza sasa kutukuzwa, minaokoka kwa damu ya Mwokozi.
Rédemption est un enfant de Dieu. Chanter, racheté, Peut pointer du doigt.
Shetani anaweza kuanza kukushontashonta. Mimi napenda ashonte kumusalaba, kumusalaba ya Golgota,
Qu'il pointe le point où ta
Ashonte kule ukombozi yako na yangu ilitimizwa. Sasa yeye ni msalaba njo ila shipende kuangalia, ye kuna kushonta we kilole.
Lui tournons le dos.
She tunamutupia na she mkongo, tukuna mushontea kumusalaba na ule alikufa kule kumusalaba.
Nous n'avons pas d'autre solution.
Hatuna na solution ingine, hakuna namna ingine ya kufanya, ni mpaka ule anakatala msalaba
Celui qui se regardera
njo ataanza kuliangalia na ataona sema shetani eko na mushonta.
que l'ennemi
Sasa kama inakufikisha mkimo mule, wewe kunangalia musalaba na ule balisulubisha pa ile musalaba, na tukiiwa kwamba ukombozi yene kwenee kule kumusalaba juu ya milele yote baliitimiza, haina ukombozi juu ya miaka kiloko, ile ni ukombozi ya kimuntu yako na yangu, njo vile she tutafanya, lakini Mungu ye vile hapana.
et le crucifix une rédemption
Mungu Alitimiza ukombozi ya milele juu yako na mie
éternel pour toi et pour moi. Par le sang de l'alliance éternelle, il a établi une alliance avec
kwa damu ya agano ya milele. Alifanya agano na wewe na mie juu ajifunule kwako na kwangu, na juu mapenzi yake ifanike sasa muyako maisha na muyangu.
se révéler à toi et à moi pour que sa volonté s'accomplisse dans ma vie et la tienne. Ce dont nous avons besoin.
Biote bile tunahitaji ni kuamini tu, na munayua ya kwamba imani inachana sana na matumaini.
Et vous savez que la foi est différente de l'espérance. J'en ai parlé dimanche à Zurich.
Milisema mujuma ku Zurich,
Je ne veux pas me répéter, mais il arrive toujours que je
nishipende tena kuluriamo. Sasa inafikaka unaluriamo paka
un espoir, une espérance a encore quelque part un point d'appui.
tumaini ni kusema iko na pale inabambaka, pale inategemea, pale unaweza kushimamia, unaona sema binaweza kufika kupitia hii, lakini imani haikalake na pale inabambaka.
On pourrait commencer l'on se dit peut-être que ça va arriver, que ça ira mieux, peut-être que ça ira mieux. Foi, elle n'a plus de point d'appui. Il n'y a rien saisir.
Hakuna kintu pale unaweza kushonta, hakuna cha kutumaini.
Il n'y a rien à espérer. Foi est une inspiration divine dans ton cœur.
Imani ni Mungu anakupayo mroho yako, ni kusema inakubamba, ni inakubamba ndani ya ndani yako, na kisha ile wewe unachofa paka kumbele.
Tu es saisi. Tu es saisi intérieurement. Et tu vas de l'avant.
Mnajua Abraham aliamini Mungu,
Il a cru. Il n'avait pas qu'une seule, il n'avait pas qu'une espérance.
yeye ashukwe paka na tumaini.
L'espérance peut contenir quelque chose d'humain qui fait que l'on se dit peut-être que ça va arriver.
Tumaini inaweza kuwa na kimuntu kya mingi ndani. Muna mkimu unaweza kuanza kusema binaweza kuendeka, lakini imani yo inakatalaka sana pengine.
Oui, mais la foi renonce au peut-être. Renonce au point de repère.
Imani haipendake vya kubamba.
La foi prend Dieu à sa parole.
Imani inabambaka Mungu ni kusauti yake, na inaonja ile kintu pala pana cha kutumaini kwetu she paka vile kwa Abrahamu.
Et fait l'expérience personnelle du miracle. Il n'y a plus rien à espérer. Comme chez Abraham, si le miracle s'était produit alors qu'il y avait encore quelque chose à espérer, le miracle serait bien petit.
Kama mujiza iliweza kufanika pale alikuwa na tumaini, ile mujiza haipashi kusikilika,
Mais le miracle s'est produit alors qu'il n'y avait rien à espérer.
lakini mujiza ilifika ni pala kukwe fashi ya kutumaini, pale palibakia ni paka kuamini bule, na aliweza ni kuamini tu juu akukwe kitu tena cha kutumaini.
Il fallait que croire. Que croire. Il n'avait plus rien, plus rien à espérer. S'il avait encore pu espérer, s'il avait espéré, il aurait peut-être encore quelques centaines d'années.
Kama alikuwa na kutumaini, aliweza tena kuongola pengine tena miaka 100 pale.
Mais quand l'espoir était fondamentalement ruiné, le foi qu'il veuille ou non, il ne pouvait que croire dans circonstances
Sasa tumaini yote inaisha, inasungurika pale. Aliamini, apenda wapana, ye ilifai amini kufuatana na hali mulalikuya shetu ku batoto ya Abrahamu nyene kuandika asema ye anakuwa baba wa mataifa ya mingi, na she bale banamini
Les enfants d'Abraham, il est le père de nombreux et nous, les croyants, il se peut que ce soit la conduite de Dieu. Je crois en la direction,
inawezekana ikuwe mapenzi ya Mungu. Mimi na mimi nasema Mungu anaongozaka, mimi na mimi nasema Mungu anaongozanaka, na kama Mungu eko nakongoza binachana sana na namuna yetu ya kongoza, namuna yetu ya kufanya mambo, namuna yetu itakuwa paka saa ya kisoda na makavumu yote tutakuwa
à la conduite de Dieu. Et la conduite de Dieu est très serait notre leadership ou bien notre conduite, notre leadership, notre conduite serait de type militaire, les honneurs, nous saurions comment gérer, nous saurions comment gérer les choses.
tutayua namuna kani ya kuongoza bintu, lakini namuna Mungu anaongozaka wesa muntu hawezi kumushikia, lakini she tunechika bile yeye anasema muneno lake.
De Dieu incompréhensible pour nous. Pourtant, nous sommes d'accord avec la parole. Sachez que l'Éternel conduit admirablement ses saints.
Muyuwe ya kwamba Bwana anaongozaka batoto yake munamuna kushangaisha.
Psaume 4. Et en regardant les saints, nous pensons parfois qu'ils ne l'étaient pas.
Psaume 24 verset Psaume 4 verset 3. Na kama unaangalia batakatifu utaona sema butakatifu abekubendelee, me balikuwa ni batakatifu.
Et pourtant, ils l'étaient. Le saint absolument se dit
Butakatifu haina ayambatane na bujanja au ni mujanja au kutafuta kuonekana sa mutawa.
une apparence de piété ou bien de sainteté, mais séparé par à part, mis à part par lui pour un service bien précis.
Mutakatifu ni kusema Mungu anakutenga, anakuweka kumpembeni, njoo kazi ile alikutayarishia.
Très clairement dans la
Ile tulishikia mzuri mzuri mwa mahubiri ya ndugu Branham
La combinaison
na namuna bintu binambatana.
du mot saint signifie séparé et mis à part dans un but
Sema mutakatifu ni kusema banakutenga, banakuweka kumpembeni, njoo kazi ile Mungu alishakutayarisha, njoo ile Mungu alifanya, alituweka kumpembeni, ye moya alitutenga, alituita tutoke, ye moya kufuatana na andiko, mwe taifa yangu mutoke, mutengane nabo, mushiguse kucha buchafu hata kimoya, mutakuya batoto yangu banaume na banamuke, na mitakuwa Mungu wenu.
nous a mis à part lui-même, nous a appelés à sortir lui-même selon la parole de Dieu. Séparez-vous et ne touchez à rien d'impur. Vous serez ainsi donc mes fils et mes filles. Et je serai votre Dieu. Dieu est notre Dieu.
Mungu
Nous ne connaissons pas d'autre Dieu.
ni Mungu wetu, atuyuwe Mungu mwingine na atupende Mungu mwingine.
Et nous n'en voulons pas d'autre. Nous voyons ici que pour toutes les promesses de Dieu, le oui et l'amen se trouvent en Christ
Tunaona sema kumalako yote ya Mungu ndiyo Na amina biku ni ndani ya Kristo njuu ya utukufu ya Mungu kupitia shei, ni kusema ndani yetu, ni kusema kufanika kukunafanyika ni kupitia shei.
gloire de Dieu
Tunekalaka tukunesema kutimizwa kukunatimizwa ndani yetu bile Yesu alianzaka biku, kanisa ikunebiendelesha. Haina mambo ya sasa, haina kazi ya sasa, haina mambo ya sasa, ni paka ile mambo moya moya, paka ile kazi moya moya, paka ile Paka ile utuma moya moya, paka vile Baba alinituma njo vile mimi nimituma.
Il s'agit de la Père m'a confié.
Hakuna kazi ingine, haina mambo ingine ya sasa, ni paka ile mambo na kifukuzio kimoya kimoya. Na kama Mungu alituchakula njuu ya ile pale, tulamuke sasa muimani na tuendelee kumbele.
Levé dans la foi, Il y avait encore quelque chose.
Kama kulikuya kintu cha kutumaini,
Nous pourrions peut-être attendre encore
pale tunaweza kuongojea tena, lakini Mungu ekunacha mamambo ile atuka ya mubaya sana
Le dernier soutien
pale na pale penye ulibamba pana kuanguka.
sur Dieu.
Sasa hauna na pengine pa kubamba, unaenda kumwangukia paka Mungu ye moya juu udépendre naye pa kila mambo 100% yote, na pale imani inaingia mkaji sasa, na pale sasa njo bitatokelea peupe kama uliamini au hapana, kama uliamini vile maandiko inasema, au kama ndani yako ilikuwa tu ni tumaini juu ya mamambo fulani fulani.
Avons cru Vous savez que cela peut être vraiment différent.
Munayua Hii mambo inekalake kuna chana sana kama ni tumaini ya kimungu.
Par exemple, Christ en nous.
Vile kwa mfano banasema Kristu ndani yetu ni tumaini ya utukufu, ile inachana na hii tumaini ya bantu, tumaini ya kimuntu.
Nous en serons fondus.
Pale Utavurukwa juu Mungu Ekunapenda kutusaidia juu ye kwa ile msaada yake
Car Dieu veut nous aider. Que lui, qui nous accorde, pour qu'il soit honoré par cela.
Ye bamuheshimie kupitia ile.
Si nous pouvions nous
Kama tuliweza kujisaidia she benyewe, Mungu batamtukuza je? Hakuna namna kumtukuza. Jo kwa maana Mungu alifanya munamuna mutenda zambi Ajoko afike mkipimo kujokoa ye moa, ahitaji mokozi wa kumwokoa.
se sauver lui-même.
Ule wa kupotea anahitaji mkombozi. Jo vile Mungu alipanga bintu na tunapashi Kushimamia pa ile.
Y tenir. Les promesses de Dieu,
Na pale malako ya Mungu
oui et amen.
Inabakia ndiyo na amina juu ya utukufu ya Mungu ndani ya Kristo. Juu ndani ya Kristo muku ndiyo na amina, muku malako na kutimiza ile malako yote. Sasa ile inapashi kufanyika kupitia shei, njo mafaa inye ya kanisa. Tulurie pa ile sauti tulisoma Kumwanzo.
L'introduction. Ces hommes de Dieu qui étaient conduits par l'Esprit de Dieu,
Aba bantu ya Mungu roho ilianza kubaongoza,
exprimer les pensées de Dieu.
Bali sema mawazo ya Mungu.
Philippiens 2,
Mu Philippiens 2 ku verset yake ya kwanza, verset 1.
Une réprimande prononcée en Christ.
Kama kuku kemeo Ile ikunasemewa ndani ya Kristo.
Si,
Kama kama banasema imambo kama cha banasema ndani ya Kristo, ni paka ule ku ndani ya Kristo
le mot si est agit
njo anaweza kuanza kufanya ekunatenda ndani yake, ekunatenda, ni kusema Kristu ekunatenda ndani yetu.
Il y a une réprimande prononcée.
Njo ibanaandika hapa kama kuku kemeo ile unasema ndani ya Kristo. Munayua kuku achanisho katikati ya makemeo na makemeo ndani ya Kristo na makemeo ya kimuntu, mpaka vile mbingu na dunia binachana.
Réprimande et une autre que la
Makemeo yote ile awiseme ndani ya Kristo inaweza kuharibisha na kuua, Na mtu asitaweza na kuona eku wapi muyake maisha.
plus s'y retrouver. Une réprimande
Makemeo tu ile unasema ndani ya Kristo, yo sasa itazala mujiza ya Mungu, na ule mwenyewe kunakemea ataona msaada pale.
concerné ni moi
Haina we na mie, lakini ni Mungu ye anatenda kupitia we na mie.
Cette réprimande est en Christ.
Njo Banasema hapa ile kemeo iko nasemewa ndani ya Kristo, njo pe kwa chanisho katikati ya kemeo ya kimuntu na kemeo ile kunasemewa ndani ya Kristo.
De prononcer un tel nombre de Déclaration ici ce soir, mais
Kama leo miliweza nisema mitasema ma déclaration mingi ya ndugu Branham. Munayo ndugu Branham alisemaka yule ya Billy Graham, alisemaka kama Kristo aliweza kumtosha mkanisa,
retiré de l'église, alors 98% de l'église
98% ya kanisa ipashi kuendelea mpaka mwile namuna moya moya, abatavumbula na kuvumbula sema Kristo ana hapo.
continuerait d'une manière sans Continuerait exactement de la même manière.
98% ya makanisa haitayua na kuyua sema Kristo katikati yapo. Alianza kupenda kusema nini? Sema 98% ya mambo inafanikaka makanisa ni bantu jebe kune bifanya, ni bintu bya bantu, Mungu anamo.
Sous la En ligne de compte.
Sema Mungu mwile mambo anamo, Mungu eku muneno yake.
Le contexte.
Njo ile alisema mwile mahubiri, sema wakati bantu balimwachaka Mokozi mwekalu pala alikuwa na duza, banenda bana mashiku
2 ou 3 jours et Ont remarqué
mashiku 3. Sasa banavumbula sema ana nabo.
Plusieurs jours qu'ils ont
Kisha mashiku ya mingi jo banavumbula sema ana nabo.
Et ils ont commencé à
Na banaanza kumutafuta, bekunenda kumutafuta kubanduku kubale barifamia.
Et où est-ce qu'ils l'ont trouvé?
Sasa balienda kumpata wapi?
Où?
Paka kule balimwachaka, ni kusema kukanisa njo kule balimupata.
C'est-à-dire, trouvé. C'est là qu'il a dit, oui, vous,
Na alisema munayua ile kemeo yake
qui a été donnée lorsque
ile alisemaka pale Maria alimuonesha sema babako na mie tunaanza kutafuta pale pale. Bwana alinyolosha, anasema mina pashi kutumika kazi ya baba yangu.
Pas l'atelier quelque part,
Haikuwa atelier ya Joseph, Ilikuwa ni hekalu, nyumba ya Mungu, njo kintu ya Mungu, njo kazi ya Mungu.
c'était le temple. Dieu. Et si Dieu, et si nous en aujourd'hui à faire notre critique
Na kama leo tunaweza kuanza
avec Dieu,
kujichunguza, we mwenyewe unajichunguza au ujichunguze njoo kuchoka, ni njuu uvumbule sa Abrahamu vile alikuwa anaisha kuchoka, anazeuka, ile maungu haitafanya kintu, anaisha kufubala yote, maungu yote nazeuka, haikuwezi tena kutumika.
son autocritique, de percevoir comme il n'a Mais il ne le regarde s'arrête là.
Lakini Ashikuliangalia na bakiriria paka pale, anachoka. Ye alianza kuangalia, alamusha macho, utona sai kuna mona Bwana kuku namuna yakona bintu yene kuachana. Uneliangalia sema mumaisha yangu munakosa kintu na ushimamie paka pale, lakini unaangalia sasa ule analetaka bujima, ule kunaumba bujima, ule alileta malako ile inapashi kufanika kutimizwa ndani yetu.
Nous le croyons.
Na mjomu ile wakati ile unamwamini, mujiza ya Mungu sasa itafanika. Na inaendelea Philippiens 2.
S'il y a un encouragement plein d'amour,
Kama kuku kukankamishana na mapendo ya nguvu, ni nani kuna kankamishana na mapendo ya mingi mwi wakati mwi wakati ya mbaya?
déjà fait l'expérience de quelqu'un
Eske munesha kupatanaka kuna muntu anakukankamisha tu na mapendo? Eske nesha kufikiaka? Mi nesha kunifikiaka, lakini kwa basho kuamini miisha kunifikiaka kwa basho kuamini hapa mite mitobolayo wazi wazi muuru yote inesha kunifikiaka mi.
Vraiment croyant.
Sasa mi naweza kujiuliza, kumbi mwaminifu ni eku wapi?
Nous devons mettre la main sur le cœur.
Tuweke tu mikono pa maro, tuweke mkono pa maro. Beko wapi bale Mungu anaweza kutumia?
Où sont les qualités
Beko wapi ile mwikario iku wapi tukunasema Ikumu mu Biblia, mu papier?
sur le papier dans la Bible?
Eske muro yako ikwamo na muyangu muyako maisha na muyangu ikwamo? Eske bikwamo? Njo maisha yetu, njo mwikario yetu, mwikario ya Yesu Kristo, mifano ya Yesu Kristo.
Que suit le reste.
Ni kisha ile njo hivi vingine vinafuata. Kama kuku umoja wa kiroho, hapana tu
Communion nature que ce soit, mais une communion
umoja tu kupatana tu kwa kokote, hapana. Umoja wa kiroho, kupatana mkiroho ni kusema fwashi pale roho inaweza kuwa ina yala ile fwashi, inatawala ile fwashi, ushiriki ile roho inaumba, inaleta, na yeye mwenyewe anakuya pale anatawala. Sema kama unaisha kupatana na Mungu, jo utapatana sasa na bengine, jo mutakuya sasa mukimoe. Juu hauwezi kuwa na mauso mbili kwa Mungu, kuna uso ingine, kubantu kuna uso ingine, na kama uku mtakatifu, Mungu atakuvumbula, anasema we pale ulikuwa kwangu, Ulikuya na hali ingine, lakini kule ulienda namuna ulichange uso, inanishangaisha sana. Na kama tuliweza kushika sauti ya Mungu, Mungu atakuonesha sema, shikia, mimi nakuyua mzuri sana wei.
Ce qui pourrait nous arriver à toi,
Njo ile inaweza kukufikia wewe na mie kama Mungu anatuangarishisha hapa,
peut-être oui, ici, et s'il voyait
na kama anatuangalia namuna tuonekalaka tukunafanya kama unatoka papa ifwashi, kama anakuangalia mkanisa pale unaingia, kisha unatoka mkanisa, namuna unekalako kunatenda, namuna unekalako kunafanya mamambo, namuna unekalako kuna changer, kama kuku ushiriki wa kiroho, kama kuku buluma bunene
dans la une profonde mais que l'esprit
na neema munene. Munayua sema hii verset 5 banaexplique hii ma verset 4 ya yulu.
profonde compassion.
Bwana wetu shalikuwa na buluma ya mingi sana, alianza maumivu ya bengine shilianza kumubamba na ye shalianza kuteswa na bale bekunateswa, ye kunangaika na bale bekunangaika. Njo inapashwa na we mwikario yako na yangu, njo inapashwa mawazo yako na yangu, mania yako na yangu, buluma bwa upana na mapendo ya upana. Sema, mukamilishe furaha yangu mkiwa na mawazo moya.
Pas
Hapana mawazo tu yoyote, mawazo yako au mawazo yangu, na ile Njo mawazo ya Yesu Kristu, njo ile banetuomba hapa, njo hii anatakatisha ku verset 5 hapa.
l'attitude, les sentiments de Jésus-Christ. Les mêmes pensées habitent en vous.
Sema ile mawazo ya Yesu ikwe ndani yenu mpaka vile ilikuwa ndani ya Yesu, ikale na mwe ndani yenu.
Il relit le verset 2. Rendez en étant de la même
Ku verset 2, mukamilishe furaha yangu mukiwa na mawazo moya na mapendo moya na kifukuzio kimoya, juu mufike ku kifukuzio moya.
faire en moi et en toute connaissance
Njo ile Mungu anapenda kukupa, njo ile Mungu anapenda kufanya ndani yako na ndani yangu. Ufahamu yote, unabii yote haitatufikisha kumbingu, isipokuya Mungu kile kunataka ni alione ekunaishi ndani yako, mapendo yake ikuye ndani, aipunguzie ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Kama bila bifike, ni kusema biote biku inje ya kifukuzio, ni mkwasa bule tu ikunaimba, hakuna kitu.
Ne fais
Anasema hapa ku verset 3, ushifanye kintu njuu kuna kusudi bakupe paka raison
comme
na utukufu ya bule, lakini unyenyekevu ifanye one bengine asema banakupita.
dogmatisme.
Yote ile ukunafanya tu njuu bakuone, juu bakupe raison,
Ne sera pas une bénédiction.
haitakwaka baraka njuu ni mie onekane na mie njo inyewe ile aina nafuashi munyumba ya Mungu. Umu munyumba ya Mungu, Mungu anapenda yemo atawale, hapana weye.
Vous voyez, avoir raison,
Mungu ye anapenda ye moya alipe ye mwenyewe raison.
Il y a un jeu de mots ici en allemand.
Hapa mu kialema muku jeu de mots bengo nasema recht sema kutafutaka paka we bakuone, bakupe raison, bakuone.
De ce que nous avoir.
Njo résumé mkifupi ya ile mambo yote tunapendaka kuya kusema kama uku natafuta paka weye ule, tunayua ni mwisho ya ile ni nini.
Alors nous effectivement ce
Uku nafanya mambo njuu wewe uonekane na utukufu ya bule, lakini unyenyekevu ikufanye one bengine asema banakupita.
Celui qui en bénéficie peut remercier Dieu.
Njo mambo ni mambo hii maisha ule inesha kumufikia anaweza kumupikia Mungu aksanti juu ni mujiza munene nafanika muyake roho.
L'autre comme supérieur à
Kama munduku anaweza kuona nduku mwingine asema namupita munyenyekevu bya kweli, pasho bujanja, pasho bukulukulu, hakuna moyen ingine, munyenyekevu tu.
Il n'y a pas d'autre moyen. Respecte l'autre.
Ule anaheshimia mwingine asema anamupita juu bila unyenyekevu hawezi kufanyaka vile hata siku moja, na bila mapendo hii kipande kya kwanza akiwezi nacho kufanika.
Humilité, n'est pas non plus du vouloir.
Mungu ye ule analetaka kutaka na kutenda, atufanye konema hii maisha ikwe ndani yetu.
Ce soir, il dit, mon Dieu,
Tunapenda hii magharibi tuseme, Mungu wangu, hii mambo inafaa itufikishe ikwe ndani yetu, kumbi tutafika kaposhukani.
Mesurons avec
Tukuna tafuta, tukuna mkosea Mungu juu tukuna kipimo yetu shebenye tukuna pima. Mungu anaweza Hii magharibi kwa hii neno ageuze, alete bibintu byote muyetu maro, aweke muyako maisha na muyangu. Ibi tuku nasoma leo hapa sasa muyake neno anaweza kubifanya hapa sasa. Mambo ni ushikie asema hii sauti kunafuata magharibi aina ya mtu wote, ni yako weye na mie. Ni Mungu kuna kusumburisha hii magharibi, ni njuu aifanye hii mambo anasema hapa muyako maisha na muyangu,
Nous nous réjouirons
na pale utafurahi na utasema Bwana, na wewe kumwaminifu, wewe kuwa buluma,
Seigneur, tu es fidèle, tu es miséricordieux. Que de peine tu te donnes pour un ver comme moi.
wewe unetwangaikia sana. Mie musanda pake ya mavinyo pake ya mvumbi, ni nini uliona ndani yangu?
Qu'est-ce qui t'a poussé à me sortir,
Ni nini likusukuma njuu kwe unitoshe, Unanitukuna njuu nikuye mali yako?
de ta propriété? Notre misère,
Pale unaliona wabule, unaliona na bunyonge yako bote, na unaona bukubwa bwake, utukufu yake.
connaissons sa grandeur.
Na ndugu Branham alisema nini? Anasema kile kinyewe kinafanya Mungu ni mkubwa ni vile yeye ni wa uwezo yote, aliweza kushuka, kujishusha Mwile kipimo.
Ce point. Ici, l'homme qui est en si bas n'a pas du tout la possibilité
Anasema hapa ule muntu wa chini ashikwe na ile possibilité. Tukunasoma sema alijishusha, alikuwa mtiifu mpaka na palufu ya msalaba, lufu pa msalaba,
avec le Christ crucifié.
Kufa na Kristu pa msalaba, pale alikufa pa msalaba, kufa naye pale pa msalaba. Ni sauti ya upana sana ile Mungu anapenda aone itimize ifanike muyetu maisha.
Il dit le verset 4, que chacun ne considère
Ku verset 4, kushikwe muntu kunangalia paka faida yake, angalie na faida ya bengine.
Cela aussi en fait partie.
Like, jo maisha
Les avantages personnels
paka faida yako mufalme ya Mungu
ne serviront
haitasaidiaka Haitasaidiaka mapo hata moya ya Mungu.
aucun dessein.
Mbali na ile itakuwa kikwazo ya kwa Mungu.
Celui est dans le royaume de Dieu
Ule ule kumufalme ya Mungu Anapashi kuya washo kutafutaka faida yake, ashiwezi kuanza kuliwazia paka ye moya, paka vile Bwana wetu ashikwanzeke kuwaza paka byake ye moya.
désintéressé. S'endure
Kumbi alifuata kumbi ni banani hapa pa dunia?
Lui-même.
Alikuwa ni kulifuata ye moya, alikuwa ni kulihangaikia ye moya? Hapana, ilikuwa ni mambo yako na yangu njo inyayo alifuata papa dunia. Ni nini ilifika pale alienda ku Golgota, anatambukia Mgetsemane?
Son affaire tienne
Ilikuwa ni mambo yake au ilikuwa ni yako na yangu mii?
Pour lesquelles il y est allé.
Njo kinyewe aliendea kuhangaika,
Rien de personnel,
haikukwe faida yake muyake maisha mukwe faida yake, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Njo ile ilianza kufanika.
mais seulement s'accomplit.
Kushikwe mtu
Propre intérêt en vue.
Aanze kutafuta paka faida yake, lakini tafuta faida ya mwingine.
Aussi celui de l'autre. Et il peut alors arriver
Na inaweza kufika
que nous accordons de tout cœur
ile unakaburia bengine kwa upande ya Mungu, Mungu na yeye atakupayo na roho yake yote.
Faut l'accorder à
Mbele anzia hapo, kaburia yo mbele mwingine, na omba njia ile.
Nous sommes ici aujourd'hui.
Na wakati tuko hapa leo tunamuonesha Bwana mishiwe mimi nyenshi yaipokea.
Je n'ai pas encore obtenu mon À un moment
Paul alisemaka mwakati moya, hata vile alionja mabaraka mingi na Mungu, alifanya bintu bikubwa na Mungu, alisema munyenyekevu kusema, haina kusema minesha kufika,
temps de bénédiction, j'étais déjà arrivé à la perfection.
Minesha kukamilika, hapana, lakini niko nakombana.
Déjà fini.
Bale banesha déjà kufika, ni kusema Mungu anesha kuisha nabo, lakini wakati yote tungariki hapa pa dunia ni mashiku ya neema, mashiku ya kujitayarisha ile Mungu akunetukaburia we na mie, njuu ye afanye kazi ndani yetu, na kumwisho sasa atumike na sheye, Atimize neno lake.
On a peut-être déjà fini. Que nous sommes encore jours de grâce finalement sa parole. Verset 4, tu relis et Philippiens 2,
Ku verset 4, Philippiens 2 verset 4, kushikwe muntu wa kuangalia paka faida yake, lakini angalia faida ya bengine.
ne considère pas son propre intérêt, Œuvrer
Mimi naamini ya kwamba Mungu alinjo munamuna alitumika ndani yetu.
Dire autrement. Je sais
Shina na namna ingine kuisema, mimi nayosema njo vile.
qu'il est dit ici qu'il y ait donc en vous cette manière de
Kisha anasema hapa, kumbi ndani yenu mawazo ile ikuyemo. Ni mawazo kani? Ni mawazo tunatokea mkusema hapa muima verset 4 ya yulu.
Il y ait donc en vous cette manière
Ndani yenu hii mwikalio jo ikwe mawazo mpaka vile ilikuwa ndani ya Kristu Yesu.
Qui nous devons prendre
Anetonesha mfano yashe kufuatilisha kipimo pashe kuliangalilie mpaka vile yeye alikuwa Mungu.
Ainsi de suite. Vous les connaissez tous.
Munayua mzuri ile yote.
Il a pris la forme d'un serviteur. Il est devenu
Alikuwa mtumishi, alikuwa mtu na
trouvé homme dans sa condition corporelle.
Mumwili alikuwa muntu mbyote. Ni yeye.
Car bien que ayant la forme de Dieu, il ne pas le fait d'être égal à Dieu
Yeye alikuwa Mungu, ashikone vile Mungu juu ajitukuze sawa Mungu.
Forme de Dieu est devenu
Yeye alikuwa Mungu, alikuwa mutu juu she bantu tukuye ba Mungu na she Kristu ekale mu maro yetu na mu maisha yetu kwa imani.
pour que nous qui possédons Avec foi,
Na kama tunaomba kwa imani, Mungu atajibu ile imani na atetubarikishe bote. Na munayua mimi kalaka niko nakumbuka malako ya Bwana, na paile niko na nyoloka tu na niko na furahi
du Seigneur me réjouis intérieurement ce que Dieu a une
vile Mungu ekuna ufariji mukila mateso, mukila jaribu. Na ufariji ya Mungu aina ya nkombo, ni ya bei sana, ni ya bei ya nguvu sana. Na kama banatonesha hapa
Que cela s'accomplira par nous.
asema itatimiza kupitia shei.
L'œil n'a jamais vu,
Ni bintu bile richo yaonaka, rishikio yashikiaka, Mungu atebifanya ndani yetu juu tunashikia sauti yake, tunaipokea hii sauti.
Voilà ce qu'il en est.
Njo bile bitafika.
Non pas parce que nous avons fait
Aina njuu tulifanya hiki, tulifanya kile, hapana, ni njuu tunashikia sauti yake.
Ce que Dieu va accomplir en nous
Ile Mungu atafanya ndani yetu hapa haitakuya njuu ya utukufu ya kumbingu, juu banesha kuandika kile richo yaonaka, rishikio yashikiaka au aiyaingiaka muroho ya muntu. Mungu alitayarisha bala napenda ile ni mambo itafikaka mutukufu, lakini
la gloire
hii banaandika hapa sema njuu ya utukufu ndiyo na amina iko natimizwa ndani yetu. Njo ile Mungu akunafanya ndani yako na ndani yangu, njo ile itafika na njo ile napashi kufika. Ile roho aiyaona, ile rishikio aiyashikiaka, richo aiyaonaka, Mungu ekunaifanya ndani yetu wakati tuko nashikia sauti yake. Kwangu mimi ni ndio na amina, ni malako ya Mungu kwa Roho Mtakatifu, na mina bambayo mine na mina yo asema Ndugu Branham alisemaka kutakuwa bintu vya uwezo kabisa bilifika, na bantu balianza kujiuliza pala aliona ile troisième pull bantu balikuwa balinye kujazwa nguvu sana, balishindwa na kuexpliquer mambo ilifika, balilamusha tu mikono yabo, balimpicha Mungu aksanti, banenda.
Choses puissantes vont arriver.
Binaweza kuiamini juu inambatana sana na ile ndugu Branham aliona.
Si bien, j'ai vu déploiement troisième pull.
Njo alisema miliona miliona Troisième pull.
Certains en font plus.
Bamingi beko natangulia déjà kuchangamuka mambo ya ile saa wakati ya Mungu haiyafika.
Et que se passe-t-il?
Ni mambo kani sasa yanafika? Hakuna kintu kinafika.
Au moment où
Sasa mwile wakati Mungu ya atajibu,
il n'y aura plus rien à dire.
Hakutakuwa cha kusema, Kutakuwa ni kuabudu tu.
Plus que de l'adoration. Chacun saura ce que
Kila mtu atayua, atashikia bile Mungu anamfanishia.
Coupé,
Tutashindwa kya kusema,
nous ne saurons plus quoi dire ensuite.
Hatutayua, hatutaweza kusema Juu tutaanza mpaka kushangaa muzuni ya nguvu kabisa.
Tant nous serons étonnés.
Huyu Mungu wa rehema, yeye alitulaka imalako sema ile macho hayaonaka, ile mashikio hayashikiaka,
Telle promesse, ce que les yeux, ce que les oreilles entendu. Et on l'a beaucoup entendu.
Na tuliishikia sana. Kuku bintu mingi tulishikia, na Mungu anafanya bintu bikubwa. Na mubiblia muku mambo ya mingi sana ile tulisoma kushikia bile Mungu alifanya.
Ce que Dieu a fait pendant, et je veux dire pendant 30 ans. Mais et les choses
Na mwi 30 inapita, Mungu alifanya vitu vikubwa, lakini kumwisho Mungu atafanya vikubwa kupita bila nesha kufanyaka pa dunia.
Vers laquelle je me dirige.
Njo kule tukunaenda, njo kule nikunaenda na imani ya shokutenka sawa mwamba.
Couchez et vous dites, Frère Frank, il y a
Unasema, ah, Frère Frank, kuku tumaini. Mi mambo ya tumaini hainyangalia hainyone. Mi ni imani njo unayo kazi, Imani mumalako ya Mungu.
dans les promesses de Dieu. Et si vous dites, mort, oui,
Na kama munasema unaisha kufwa, njo vile minesha kufwa, lakini Mungu yeye ni mzima.
Dieu n'est pas mort. Dieu est vivant.
Mungu yeye unaishi, na hii sauti yake ataitimiza na atahakikisha malako yake.
Mettra sa parole en exécution. Là, nous pouvons dire qu'Abraham était
Na pale tunaweza kusema Abrahamu alikuwa mwenye kufa, alikuwa mzee, alikuwa anatembea na muchi, lakini ilikuwa ni mujiza ya Mungu.
Et c'est ici qu'il nous est dit.
Na ni humu njo banetonesha asema ile macho yaonaka
N'ont jamais vu. Il y a eu beaucoup de dieux sur la terre. Nous avons déjà regardé quand il s'est
Kulikuya bamiungu ba mingi pa dunia, tuliona mambo ya mingi ilianza kufanika, ba mingi balishikia bintu mingi. Mungu aliruhusu bintu bikubwa bifanike ndani yetu juu tunashikia sauti yake na tunaiamini, tunaipokelea
te loue. C'est pourquoi mon cœur et ma
kwa miujiza. Njo kwa maana nafsi yangu, kino yangu inakusifu juu kwa imani mi naona bile unenyonesha. Eske naone biona kwa imani?
Voit correctement.
Ni kusema unebiona mzuri.
Travers les lunettes,
Kama unaangalia na makalashi ya kutokuamini, pale utaona tu bichi, hamuna bantu bana mingi banalofwa pale, unaangalia hakuna kile chikunendeka pale, aone tena, unaona telma sana, aone na kingine unaweza aone kintu.
avec des chairs,
Sasa
et pour le divin, et pour ce qui reste.
kwa mambo ile naangalia Mungu, we unaona sema hapana kitu.
Au contraire, tu nous devons détourner notre
Sasa tutoshe macho yetu kama tunapenda kumwona Mungu na kazi yake, hatuna na njia ingine.
Que Dieu veut
Mungu hakuna njia moya mula anapenda kutupitisha.
autrement que de croire.
Mie kile minaweza kufanya ni kuamini tu, njuu Mungu alisha kusema. Mungu alitutumia nabii wake,
Faire connaître sa volonté.
alitufunulia neno lake, alituonesha bile yeye anatakaka sheye.
Tout notre cœur.
Kya kufanya ni kuamini tu na roho yetu yote, na mimi nimeonyesha na roho yangu yote.
Comme Jonas.
Ule anamini banaweza kumtupa pamai sawa Jonas, mai itatenka, lakini Mungu atamutosha.
Mais Dieu le fait sortir. Son saint temple.
Macho sasa atamutazama, na mula alienda aliangalia macho kwa hekalu takatifu na ilienea. Salomo alisemaka nini? Salomo alisemaka nini? Kama muntu kumuhitaji fwashi yoyote eko na akitazame hii fwashi hii, we Mungu upate kumujibu tokea mbingu.
Tourne son regard vers ce lieu. Oh Dieu, exaucé. Était engagé.
Mungu alikuwa anaisha kulifunga, ilikuwa ni maombi, ile roho iliongozaka. Huyu mtu alikuwa chini ya mtoni, aliomba Mungu na Mungu alimuona,
Il a préservé.
na Mungu alimuchunga. Mungu alimwachilia anashuka, kisha Mungu alimutosha. Mungu alifanya vyote.
Pourrais croire. Tu verrais
Kama unaweza kuamini, utaona miujiza. Yesu wako atakuwa kando kando na weye.
L'espoir humain.
Hapana tu tumaini ya kimuntu.
C'est l'espoir divin.
Kama kukwako tumaini, ni tumaini ya Mungu,
Mais par-dessus tout, la foi divine.
lakini yulu ya yote ni imani ya hai. Njo kwa maana nafsi yangu iko na kusifu, njo kwa maana roho yangu na nafsi yangu inakushukuru juu tukunaona kwa imani bila unetonesha.
Bouche te loue
Kwa imani tukunaona déjà mwisho.
conclusion. C'est par la foi que nous les dernières choses.
Kwa imani tukunaona vya kumwisho vile bitafanika. Kwa imani tukunaona mwisho, ni kwa imani tukuna biona déjà, na mimi nimeonyesha aina pa kwa imani tu miliona tena
L'achèvement. Vu seulement dans la foi. Comme le changement et l'enlèvement.
Sawa kubadilika na kunyakuliwa.
Je ne l'ai pas vu d'abord dans les airs. Non.
Shikuyone mumbingu, miliona vile tukunenda. Mungu alisema, sauti yake ni ndio na amina. Sasa inafaa itimizwe ndani yetu kupitia shehe ikuye, isipokuwa kama tunamini. Njo mnamuna niko namaliza. Kama atuamini Mungu eku madroit yake atutupe, atusukume twende chini juu tunaona bya mingi, tunaona bintu bikubwa juu mwache tururie tena kumukongo.
En bas. Pour pouvoir
Na niko nasema leo paifwashi bale bot
Ces années en pris
bari onja Hii miaka yote tulikuwa nabo balibeba mpango mbele ya Mungu na batasambaka njo ile mpango. Hakuna namuna ya kubiacha, hakuna namuna ya kuluria kumkongo, ni kuendelea paka kumbele kwa neema ya Mungu na msaada ya Mungu.
A-t-il fait de telles choses?
Mungu alifanya mambo hivi wakati kani?
Pas tout cela.
Eske Mungu hivi bintu vyote alifanya tubitombokee, tubiache? Hapana. Sheye tunaamini Mungu wetu, ye ataitimiza, atabifanya, hakuna namuna ingine.
Seigneur, accorde.
Oh Bwana, unipe ile imani.
Dieu nous donne
Mungu atupe ile imani ya ai.
Laissez-moi vous le dire clairement.
Ni munyache nimionyeshe waziwazi, bale bote balienda
Sont partis qui à un moment donné ont fait volte-face.
Kisha banabiacha, balibakilia paka mujangwa. Haikubasaidie kutambuka Bahari Mwekunda, haikusaidie kubatizwa ndani ya Musa na munguso ya moto au kubatiziwa mumai.
Dieu n'a
Taji ni kumwisho, haina kumwanzo. Mungu kuna njia moya bule ya kutongoza, ni njia alitufunulia, alitonesha mui wakati ya mwisho.
Il sera avec nous et nous fera grâce
Atakuwa na shei, atetufanya neema
de son saint nom.
Kwa ajili ya jina lake takatifu.
De ne laisser place à l'incrédulité.
Mushache fwashi kutokuamini hata kaloko.
Dit incrédulité ou
Kama muntu anasema kutokuamini,
arrive de prendre des résolutions, de faire
minekalaka niko na fikiri na kubeba hii mpango na minekalaka niko nasema hii msemeo shi afika hapo. Mungu atusaidie nifikepo.
Ayons les bonnes pensées.
Tukwe na mawazo mzuri na masauti ya mzuri ya kubonesha.
Il ne s'agit pas d'une affaire d'homme.
Hii haina mambo ya bantu, haina kazi ya muntu, ni kazi ya Mungu, ni mambo ya Mungu.
Promesse que Dieu nous a faite.
Malako ile Mungu alitulaka mwi miaka yote hii iko wapi? Ngapi inaisha kutimiza mpaka vile Mungu alitonesha? Ni nani anaweza kutushontea asema hiyo? Hakuna mtu hata moya. Mungu alifanya mambo yote mnamuna kushangaisha, na atendelesha na kufanya vikubwa kupita, na atamaliza kazi yake. Eske munaweza kuyamini? Eske minaweza kuyamini? Mungu atubarikishe bote, bale bote banamini bataona utukufu ya Mungu, Ikuye hapa au kule ng'ambo.
Et aussi là-bas.
Ule ashamini ashitaonaka hii utukufu ya Mungu, na hapa penye ashitaionaka na kule ashitaionaka. Ule anayamini ataona utukufu ya Mungu hapa na kule ng'ambo ataiona.
C'est manifesté ici dans ta vie et dans la
Na ni mpaka kama utukufu ya Mungu inaonekana muyako maisha, njo sasa na wewe utaonekana naye mutukufu kule.
De Colossiens.
Ni verset 3 ya Colossiens 3.
Si Christ est
Kama Kristo anaonekana muyetu maisha, na she vile vile tutaonekana naye mule mutukufu. Mungu atufanye konema na atupeko
ce soir de
hii magharibi maombi ya mufupi ya imani na mashukuru mujina la Yesu. Amina.